Wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu hii leo uliingia siku yake ya sita, huku duru za kuaminika zikiarifu kuwa wasimamizi wa vyuo vikuu wamerejesha shilingi bilioni 3.9 walizokuwa wanadaiwa na kamati maalum ya wanachama kutoka UASU na KUSU. Wizara ya Leba kwa sasa inatathmini namna senti hizo zitagawanywa kwa wafanyikazi hao kabla ya kufutiliwa mbali mgomo huo.
Mazungumzo bado yanaendelea, haijatoa mafanikio, haijatoa matunda, lakini tunafikiri inachukua muda sana. Sisi tumengoja, tunataka mazungumzo hiyo yaishe haraka, pesa ipewe wafanyakazi warudi kazini.
Na waambiwe kinaganaga, hakuna kazi bila pesa. We are not going to be engaged in neo slavery at boardroom meetings, negotiations. We cannot negotiate a document that is negotiated and registered in the industrial court.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, kesi ya aliyekuwa gavana wa Embu Martin Wambora, ambapo anapinga kuondolewa kwake kama gavana na bunge la kaunti ya Embu, ilianza rasmi hii leo. Wakili wa Wambora Paul Muite alielezea mahakama kwamba kesi dhidi ya Wambora ambayo iliishia kwa kuondolewa kwake ilikuwa na dosari nyingi. Wakili huyo aliambia mahakama kwamba Wambora kamwe hakupewa nafasi ya kujitetea mbele ya bunge la kaunti ya Embu. Kesi hiyo itaendelea hapo kesho. Kwingineko katika kaunti ya Baringo, mkuu wa trafiki Samuel Kimaru hii leo amesema kuwa madereva wa magari za wizara sasa watachukuliwa hatua na wakuu wao katika wizara hizo kwa kukiuka sheria za barabarani. Aidha, afisa huyo amesema kuwa wakuu wa shule ambao wanaruhusu kubebwa kwa wanafunzi zaidi ya idadi inayofaa katika magari ya shule sasa watachukuliwa hatua kali. Kimaru aliyasema hayo katika hafla ya kueneza kampeni ya usalama barabarani katika shule ya msingi ya Kokwenmoi, kaunti ya Baringo. Na tukirejea Nairobi ni kwamba muungano wa CORD hii leo umesema kuwa uamuzi wa mahakama ya rufaa wa kukubaliana na uamuzi wa mahakama ya juu kwamba seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula alikuwa amefanya kampeni zake kinyume na sheria hautabatilisha ushindi wake katika uchaguzi mdogo uliofanyika mwezi wa Disemba mwaka jana. Aidha, muungano huo umesema kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko alikiri kuwa hakukuwa na ushahidi wowote dhidi ya Wetangula kuhusiana na tuhuma kuwa Wetangula aliwahonga wapiga kura. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.